Mimi binafsi niliwahi kusimamia mtihani Fransis Maria. Nishakuhadithieni hapa msikiti huu. Fransis Maria nimesimamia mtihani. Anayesoma paredi ile ibara, Baba uliye mbinguni, shukrani zako sijui nini, sijui baraka zako zishuke, aitwa Salama Abdallah, mtoto. Mpaka sura yake inanijia sasa hivi, aitwa Salama. Mimi sikuridhika, nikakaa naye kitako yule mtoto. Sababu wakati unafanya mitihani, funzo la unajua unatia saini watoto. Sasa tia saini imeandikwa Salama. Huyu asubuhi katusomea pale. Afu tena wanzo anaitikia dear God, sijui Father nini. Afu hapa yeye ndo anatia saini Salama. Baada ya mtihani wa kwanza nikakaa naye kitako. Unaitwa nani mtoto? Salama. Unakaa wapi? Kilimani. Salama ni Muislamu au jina tu? Sio Muislamu. Wakati huo akapiga para kichwani, kichwa wazi. Akamuuliza, mbona hujifuniki hijabu? Na sio peke yake, na watu wengine. Sasa mimi niwafuatiliza wote. Mmoja anakaa Mwera, anaitwa Munira, mmoja anaitwa Khairat, anakaa Jitimai ndani kule. Mmoja mmoja niliwafuata. Wananiambia hapa tunavaa ushungi mara mbili tu. Muda wa kusoma kipindi cha dini ndio unavaa shungi yako. Watoto kwenye mkoba shungi unavaa, tunasoma dini. Wale makafiri wanakwenda kusoma darasani kwao, Bible yao, wanabakia pale kusoma dini. Sawa? Kipindi kimoja kwa wiki wanavaa shungi. Kwa wanavaa shungi kipindi kimoja kwa wiki. Na muda wa pray kuswali kwa anayetaka kuswali. Hakuna ya kushurutisha kuswali kwa sababu wana kabodi wale watoto. Kwa ukitaka kuswali kuna eneo la kuswalia ndio unavaa shungi. Ukitoka hapo tushungi vua. Sheria ya shule. Kwa nini napeleka pale kuna English? Ndivyo jawabu la wazee wanakuambia. Kuna English. Hao wengine wazee wao hapo hapa hapa Zanzibar, na mpaka kuna mmoja nimempeleka mpaka kwao. Huyu Khairat alikuwa mwenziwe, mwenziwe nimemsahau, wote ni Waislamu. Siku ya kumaliza mtihani wa mwisho ambao wanatoka boarding sasa. Wanambatisha na kawapi na Kafuoni, tuchukue na sisi sawa. Nikawatumia na gari. Hawakuvaa mashungi mpaka walipotoka ndani ya geti, nje ya geti wakavaa shungi. Kuvaa shungi mmoja akapeleka mpaka kwao, ni jirani kule Jitimai. Sema mpaka huyu kampeleka mwanawe kule. Haya yapo mengi sana. Sasa hawa makafiri wana mikakati yao na utaratibu wao wanaoweka kwa ajili ya kuwahadaa Waislamu. Waislamu tunaingia katika nyavu, Allah tuhifadhi na tulinde, tusighururike na upuuzi ambao wanaofanya, bali sisi tubakie katika msingi imara na msingi thabati wa dini yetu. Dini yetu ndiyo rasilimali yetu. Uislamu wako ulionao ndiyo kitu pekee cha thamani katika maisha yako. Hakuna kitu cha thamani zaidi ya Uislamu wako. Hata mtu akujie na majumba na kadha na kadha, mwambie hapana, Uislamu wangu ndiyo thamani yangu.